Mimi nipo nitatembea uchi. ABIKUBANGA anaongea hapa, nitatembea uchi. Sadala akinunua ndege, natembea uchi hapa mpaka Kariakoo.
Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.
Mambo ya kutapeliwa ndege wewe ulipokeaje? Jamaa kutapeliwa ndege ya bilioni 4, ndege ya bilioni 4.
Mtu yeyote mwenye bilioni 4 hawezi kutapeliwa duniani kokote kule. Unatapeliwaje bilioni 4? Unanunuaje ndege kiolela? Wakati kuna makampuni ambayo ndio tayari yako registered kwa ajili ya kuuza ndege, umeshanielewa? Kampuni imesajiliwa, kampuni iko hivi, ndio unaenda kununua ndege huko, ushanielewa? Unatapeliwaje ndege? Yaani ndege unatapeliwaje? Bilioni 4 unatapeliwaje? Yes, elewi. Yaani kwenye kile kawaida mimi naomba hizi ni sound tunapigwa, tena tunapigwa vibaya. Hakuna habari ya ndege, hakuna habari ya kunguru, hakuna habari ya nini. Hakuna ndege, ndege sio jinsi bro. Alishatuambia kuna hoteli, hakuna cha hoteli. Alishatuambia vitu kibao. Sound tu. Ninavyokuambia kama unavyokuambia na nako trendi.
Kwa hiyo hizi ni kunguru hii.
Wewe ndege sio mchezo, ndege atapata wapi yule wewe? Hivi unajua service ya ndege? Service ya ndege unajua?
Sifahamu.
Kwanza kuiweka pale Terminal 3 uilipie, lakini pia ulipie anga, lakini pia umlipie dereva, kwa sababu ndege hakuna mtu mmoja hata mmoja pale WCB kusema ni dereva wa ndege ataweza kuendesha ndege, hakuna. Ina maana inabidi amtafute dereva. Na maana unajua cost za kumlipa dereva wa ndege. Anaweza kurusha ndege tu hapa mpaka Dubai akamwambia nataka milioni 12.
Eh?
Unajua service za kumlipa rubani wa ndege, kurusha ndege hapa kupeleka sehemu. Atapata wapi yule hela kununua ndege bana wewe?
Lakini Mwamba kaongea kwamba ndege yangu ilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Hana cha ndege, hana cha nini bana, hakuna ndege inaenda kama Madale wala hakuna ndege inaenda kama Mbezi ndugu yangu. Hawezi kununua ndege yule. Ndege sio jinsi ndugu yangu.
Hajasema kwamba inaenda Mbezi, yeye akasema kwamba imetapeliwa ndege, hajasema kwamba inaenda kaa Mbezi wala Madale.
Sasa itaenda kwa wapi? Kwa sababu ndege mwisho wa siku utanunua ndege bilioni 4, lakini kuna cost ambazo zinaweza zikazidi hata bilioni 4 endapo ndege utakuwa unaishi nayo. Ndio kama hivyo ninavyokuambia kulipia pale Terminal 3, pale Terminal 3 inapopaki ndege, pale unalipia kwa lisaa bro. Hawalipii sijui kwa siku sijui kwa mwezi, kwa lisaa.
Diamond hana hela ya kulipa hiyo.
Hana uwezo wa kulipa hiyo, hawezi kumlipa rubani, hawezi kulipa anga, anadanganya watu tu, anaweza kununua ndege wewe bana.
Wanasemaga mtu mzima adanganye.
Ah, hamna kitu pale. Yeye anatafuta trending, anaweza kununua ndege wewe. Ndege sio mchezo ndugu.
Wewe una paniki nini? Una paniki mafanikio ya mshikaji?
Hamna anacho panic, naona ni uongo, anawasoundisha watu, afu hivyo vitu tushaviongea zaidi ya miaka 2 sasa hivi, kwani ndege imeanza leo? Wewe ukiangalia kwenye account yangu mimi nishaposti sana kuhusu ndege, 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 ndege mpaka leo. Hamna kitu, ni sound tu. Ndege imeanza leo bana, stories za ndege. Kaamua kuziibua tena tu.
Anasema kwamba ndege yangu ilikuwa ni kubwa kweli kweli kuliko hizi ndege za Tanzania hizi.
We, ndege ya bilioni 4 iwe kubwa kweli kweli. Ndege la used hilo anataka kulipiga piga rangi, andike jina hapa aje alipaki pa apige picha. Kuna ndege, ana uwezo wa kununua ndege. Mimi nipo nitatembea uchi. ABIKUBANGA anaongea hapa, nitatembea uchi. Sadala akinunua ndege, natembea uchi hapa mpaka Kariakoo.
Eh?
Ah, naweza kununua ndege wewe.
Fanyaje?
Natembea uchi.
Utaumbuka mjini hapa. Oh, unashindana na wenye pesa.
Ana uwezo wa kununua ndege bana, sasa anadanganya watu.
Unashindana na wenye pesa.
Ah. Ndege anunue wapi yule bana?
Utatembea uchi mpaka Kariakoo.
Ah. Hata nunue kwanza duka la dada yake lile pale, atengeneze hata mini supermarket. Kuna vitu vikubwa ujue, mtu mwenye hela, mwenye uwezo wa kununua ndege, tunaangalia hata watu ambao wamekuzunguka wana maisha gani, umeshanielewa?
Alizungumza kwamba yeye ndio mwanamuziki tajiri bongo nzima hii, hakuna mwanamuziki mwenye pesa kama yeye.
Inawezekana. Yaani ukiniambia mwanamuziki tajiri Tanzania ni Diamond Platnumz sibishi. Lakini ukiniambia mwanamuziki anaingiza hela kupitia muziki sasa hivi Tanzania ni Konde Boy. Sijui unanielewa hapo? Mwanamuziki tajiri Tanzania ni Diamond Platnumz. Nakubaliana na hilo. Lakini mwanamuziki anaingiza hela kupitia muziki sasa hivi ni Harmonize, ndio namba 1.
Diamond muziki hauzi au?
Au sasa hivi muziki wake, sasa hivi anapata hela kupitia vitu vingine tu kama labda ma media, manini, biashara, manini, vitu kama hivyo. Auzi ngoma yoyote sasa hivi anauza nini bana Diamond bana?
Shu kauza ile mzee.
Ah, imeuzika huko nje, tuna evidence gani?
Shu imeuzika ile.
Sio nataka tuangalie hapa ndani. Nyimbo inaiti ndani, inaiti na nje kama ilivyokuwa Single Again.
Kwani wewe hukuona wale wa China walicheza shu?
Kwani Wachina kucheza shu ndo nini? Kwani hapa Bongo hakuna Wachina? Hakuna Wachina wa Tanzania? Wachina kucheza shu ndo nini? Kuna Wachina huko wako China huko wamewatembelea ndugu zao, lakini wameshaishi Bongo miaka kibao. Wanaelewa Kiswahili, wanafanya nini? Ushanielewa? Kwa hiyo anaweza kapenda nyimbo kama ile paka nyimbo ya Kiswahili amekutana nayo huko akaamua kucheza, kudance.
Ile kauli ya Diamond kwamba yeye ni tajiri kuliko wasanii wote wa Nigeria. Alisema kwamba yeye amewazidi pesa wasanii wote wa Nigeria.
Sasa wewe nakuingia akilini hiyo.
Kwamba kwa sekunde moja
Tuulize vitu vyenye msingi bana ndugu yangu, baada Diamond anakuja na hela kuliko wasanii wa Nigeria bana.
alizungumza kwamba anaingiza
Sasa ndege ndo anataka kununua sasa hivi. P-Square amenunua ndege mwaka gani? P-Square amenunua ndege mwaka gani? Yeye ndege ndo anataka kutafuta sasa hivi.
Davido amenunua ndege miaka mingapi sasa hivi imepita Davido? Ah, ameshasahau kama amenunua ndege. Yeye ndo anataka kutafuta ndege sasa hivi. Hiyo ndege yenyewe anataka kununua, anasema bilioni 4, bilioni 4 ni saa mbili tu za Davido zinafika bilioni 4.
Eh?
Ah, sasa anaenda Icebox kila siku tunamuona. Yeye kaenda Icebox pale kashindwa kununua hata pete. Kaisha kupiga picha tu. Davido anaingia Icebox, tunamuona ananunua saa, tena sio peke yake. Anaenda na konvoi la watu wanne watano, anapiga saa wote, anapiga cheni wote. Anaacha pale bilioni 4, bilioni 5.
Kwa hiyo bilioni 4 za Diamond sawa na saa ngapi za Davido? Saa.
Saa mbili tu.
Yaani saa mbili.
Saa mbili tu. Wao wanatupigia kelele kwa bilioni 4, bilioni 4, bilioni 4, bilioni 4. Watu wananunua ndege kwa bilioni 20, bilioni 15 kina Davido kwa mamamba huko. Watu ambao sawa bilioni 4, bilioni 4 si cheni moja tu ya Davido.
Wasanii wa Tanzania wanajifunza nini kwa Diamond kwa haya maneno ambayo anazungumza? Maana nadhani unaona kabisa kwamba kuna wasanii underground, kuna wasanii wengine ambao bado wapo kwenye muziki. Wanamuonaje Diamond the way anavyozungumza haya maneno?
Hamna lolote. Diamond alikuwa anafanya hivyo vitu zamani kwa ajili ya kuwakatisha wasanii wengine tamaa. Yaani waone kwamba mziki ni mgumu, mziki unahitaji pesa nyingi, mziki unahitaji vitu vingi. Ndio alikuwa anatudanganya hivyo. Nimempeleka msanii wangu South Africa kashuti video milioni 80. Nimempeleka si msanii wangu wapi kafanya. Yaani ile yote ni kuwatisha wasanii wengine waone kwamba da mziki ni mgumu sana, mimi nitaweza kufanya video milioni 80 kweli? Mziki ni mgumu. Kwa hiyo alikuwa analuzisha hope tu wasanii wengine. Yaani kauli zake zingine anazosema ni kwa ajili ya kuwa give up wasanii wengine. Wale watu wanashuka mwa bana mziki itakuwa sitaweza bana, ushanaelewa bana. Kama mziki una gharama kiasi hiki mpaka ufanye hiki na hiki hiki na hiki. Kumbe mziki ni hit song tu. Unaweza kaandika nyimbo yako hapa sasa hivi ukaenda kufanya studio hata uchochoroni. Kwani Kagongee Nyagi si imetokea Mbeya huko mpaka imekuja kuiti Bongo. Ndio hivyo.
Abikubanga, una hasira sana mafanikio ya Diamond anavyoyaweka wazi.
Hamna cha hasira bana, mimi naona anadanganya watu bana, cha hasira mimi nimwekea hasira la nini bana? Anadanganya watu afu na Watanzania walivyokuwa wabishi na wenyewe kuelewa vibaya sana. Anadanganya watu kila siku.
Anasema kwamba yeye anaaminisha vijana kwamba kila kitu kinawezekana.
Hakuna kinachowezekana, ni muongo tu. Sasa yeye anasema yeye ni msanii katika bro, hata nikikutajia wasanii 10 Afrika hadi wasanii 20 Afrika wenye pesa Diamond hawezi kutoka. Na naweza nikawataja kwa sababu ninajua kuna msanii fulani ana pesa, kuna msanii fulani ana pesa, na sio wasanii wote ambao wanaimba muziki ya kisasa. Kuna wasanii wengine walikuwa wanaimba muziki fulani hivi kama mabolingo si manini, yani muziki fulani vilumba lumba fulani hivi, wengine marege mani, wana miela kibao. Sasa Diamond ana hela gani sasa? Diamond anamfikia hata Cassper Nyovest. Hana hela bana.
Unaambiwa kwamba mwanamuziki Diamond Platnumz ndiye mwanamuziki ambaye anaongoza kwa kumiliki ndinga kali kuliko wasanii wote Tanzania.
Ndinga za used? Gari za used?
Escalade ni used ile.
Ameshatuonesha ananunua gari showroom. Anapopenda sifa sangetuonesha kwa showroom pale ananunua gari.
Ndinga zilikuja kwenye container.
Kuja kwenye container ndo nini? Si wana save tu wanapakia kwenye container na zinakuja hapa. Hamna kitu chochote.
Mashabiki wa Harmonize mna hasira kweli kweli.
Hamna kitu bro.
Abikubanga.
Mwanangu once again back.
Sijalewa hiyo, sijalewa unaionaje?
Inaondoka sana mjini, sijalewa bonge la ngoma.
Sijalewa ni bonge la ngoma.
Eh? Kwani sijalewa ni ngoma ndogo? Ah, tafadhali bana. Sijalewa ni bonge la ngoma. Wewe unashindwa kuelewa kuna vitu viwili. Kuna ngoma kuwa kali alafu kuna ngoma kuhit. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Ngoma inaweza kawa mbaya tu na ikahit. Ah, kwani kuhit wewe hujui kwamba kitu kinahit kwa sababu gani? Kuna watu wasanii wangapi hawajui kuimba na ngoma zao zinahit? Yaani hit song ni kitu kingine na ngoma kuwa kali ni kitu kingine. Na mimi ninavyoamini mimi wa Bongo, ngoma ikiwa kali sana, ukiimba sana ndo haiendi. Ila ngoma ukiimba kama unacheza cheza tu hivi unatania tania ndo unakuta ngoma.
Au ndo mchezo ambao unaofanya Harmonize. Harmonize siku hizi haachii ngoma kama serious hivi.
Yaani ngoma ukiimba sana Bongo na wenyewe kupokea na kwa kazi sana. Kwani kuna wasanii ngapi Bongo wanajua kuimba bana? Tunaona kutengeneza hit song inakuwa show, uimbe kama unazingua zingua tu hivi kidogo unashangaa. Tumekaa kinyonge sana.
Bwana, huyo ni Abikubanga huyo bwana, amezungumza mambo mengi kweli kweli kuhusu harakati nzima za mwanamuziki Harmonize, lakini pia mambo ambayo Diamond alizungumza juzi kwamba anakuja na ndege, kumbe ndege yenyewe ni ndege ya mchongo.
Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasiyowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Knock knock. Hey baba, hip hop banjo. Yeah.